Nyasaye ber seche te. But one of the soldiers pierced his side with a spear, and at once there came out blood and water. Hii ni maneno ambayo tumesikia kutoka katika Injili yetu ya leo kwamba katika upande wa Yesu kulitokea maji na damu, mwanzo wa kanisa letu. Jana tulisherekea siku kuu ya Pentekoste, siku ambayo kanisa takatifu Katoliki lilianza, na leo tunaendelea kusherekea mama wa kanisa. Mama huyu, Mama Maria, jana alikuwa na wanafunzi, walikuwa wanasali, na alikuwa anajua kazi yake. Huyu Mama Bikira Maria alikuwa anajua kazi yake ni kuomba, kazi yake ni kumlea mtoto Yesu, kazi yake ni kukuwa na watu pale ambako wana matatizo. She was there down on the cross when things were not so good. Alikuwa hapo anaomba. Alikuwa ni mama ambaye anampatia huyu mtoto, huyu mwanaye Yesu motisha ya kuendelea na maisha na kujikaza na kujikakamua kwa vyote. Alikuwa pale na bado anazidi kutuombea, bado anazidi kukua na sisi. Somo letu la kwanza tumesikia kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, na tunasikia kwamba Eva alikuwa na mambo ambayo hayakuwa mazuri. Alikuwa anajishughulisha na mambo ambayo si ya kwake. Alikuwa ameambiwa jinsi ya kuishi maisha na Mwenyezi Mungu, lakini akaanza kujishughulisha na vitu ambavyo havikuwa vya kwake. Ni tofauti sana na Mama Bikira Maria. Eva anaamua kukula tunda, anajishughulisha na anakula tunda ambalo ameambiwa asikule. Na anapokula tunda hilo, tunaona dhambi inaingia na wanagundua yeye na Adamu kwamba wako uchi. Wanapogundua hivyo, hawa watu wawili wanapogundua hivyo, wanapata maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba sasa baina yao na nyoka kutakuwa na uadui, na wote watakuwa wakimwona huyu mnyama watakuwa wanamkanyaga. Kumbe neno hili la kutoka katika Mwanzo linatuashiria jinsi huyu Adamu mpya ambaye ni Yesu Kristu na huyu Mama Bikira Maria watakavyomwangamiza huyu Yesu huyu shetani katika msalaba. Na wanafanya kazi hiyo kwa pamoja. Tunaona Yesu yuko pale. Tunajua kazi ambayo Yesu alifanya kwa msalaba, kutusafishia dhambi, kumwangamiza huyu mwovu shetani. Na Mama Bikira Maria alikuwa pale anamsaidia. Katika maisha yetu tumuombe huyu Mama Bikira Maria atusaidie sisi sote. Sisi si yatima, tuko na mama ambaye anatusaidia kwa sala. Aliwasaidia wanafunzi, alikuwa na wao. Alikuwa na huyu Yohane ambaye Yesu alimpenda, huyu mwanafunzi mwenye Yesu alimpenda sana. Alikuwa na yeye, waliongea mambo mengi kumuhusu Yesu, na bado tunamhitaji katika maisha yetu na safari yetu ya imani. Ni mama ambaye anatuonyesha jinsi ya kuishi imani takatifu. Ni mama ambaye anatuombea. Ni mama ambaye anasali sana. Tumuige kwa mambo ambayo anafanya, kwa kujishughulisha na kazi ambayo tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Tusiige yule Eva wa kwanza wa kuangalia mbona tuliambiwa hiki, mbona nisifanye hiki. Tuige mfano wa Mama Bikira Maria wa kufanya majukumu ambayo tumepewa, na hasa ya kueneza neno lake na kuishi maisha ya Ukristo vema na ya kuishi imani kamilifu. Mungu ni mwema.